Kwa majina naitwa Saidi Kizota, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana. Awali ya yote kwanza niwashukuru waandishi wa habari. Nimetoa wito kidogo kukutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kuitangaza ligi daraja la 4 wilaya ya Nyamagana. Ligi konki kabisa na ndio ligi bora katika mkoa wetu wa Mwanza, ambao sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba ligi hii tutamani sasa kuipambanisha na mikoa mingine, kwa sababu swala la mkoa wa Mwanza tumemaliza. Kwa hiyo napaswa kuwashukuru sana kwa sababu mmeitika wito kuja kulichukua jambo hili na kuweza kulirusha kwenye vyombo ambavyo watu wengi watasikia nini kinaendelea Nyamagana. Maana hizi habari kama tungezizungumza sisi ndani ya ofisi yetu, tafsiri yake tungebaki nazo. Hilo niwashukuru. Kubwa zaidi ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 itakuwa siku ya Jumatatu, msimu mpya wa ligi daraja la 4 wilaya ya Nyamagana unaanza. Unaanza msimu mpya kwa kukutanisha timu 15 ambazo tumezigawa kwa makundi matatu: kundi A, kundi B na kundi C. Timu hizo zitacheza kila kundi, tutapata timu zetu mbili ambazo zitaingia, timu mbili zitaingia hatua ile ya 8 bora, ambao tunapataje hizi mbili? Zitapatikana kwa best loser. Wale waliofanya vizuri kwenye makundi yote atakayekuwa ni bora zaidi wengine ataungana na wale 6, tutapata 8 ambao moja kwa moja tutahama, tutakwenda kwenye kitu kinachoitwa Mabula Super 8 ambayo tumekuwa tunapata support kubwa kutoka kwa mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana, ndugu yetu Stanislaus Mabula, ambaye sasa tuko naye kwenye haya mambo. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo ndugu zangu waandishi wa habari nimewaita. Msimu huu kweli timu zimekuwa chache na msimu wa mwaka jana, kwa sababu sheria mpya iliyotoka TFF ambao tumeshushiwa na sisi ni wanachama MZFA, wanataka ligi za wilaya na za mkoa zichezwe na under 20. Ile imepunguza kidogo timu nyingi kushiriki. Kwa hiyo tuna timu chache 15. Ukichukulia wilaya yetu tuna usajili wa vilabu zaidi ya 100, ni chache. Nakiri wazi kuwa chache, lakini tunataka kwa sababu ni jambo la kukuza mpira na lengo la TFF ni kuona vijana wengi wanazalishwa. Isitokee mtu kashindwa kucheza kule anakuja kucheza chini anabana nafasi kwa vijana. Tanzania sasa hivi tunataka tusonge kwenye swala la michezo, tuzalishe vijana wengi. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo sasa kweli mwanzo utakuwa mgumu, tunapata timu chache, lakini nawahakikishia mwaka jana na mwaka juzi tumeanza utaratibu. Mwaka huu tunakuwa na ligi bora sana. Mwaka huu mtaona ushindani tofauti sana, kwanza kumpata bingwa. Wajua siku zote ligi ya Nyamagana bingwa wake anapatikana kwa jasho na damu. Maana mtu anatumika kweli kweli, kwanza anacheza mechi nyingi, na hicho ni kielelezo. Na maana mwanzo nimesema tunataka tuame sasa kuwa ligi bora kwenye mkoa wa Mwanza, tunataka tuende kitaifa, katika wilaya zote Tanzania, basi na sisi tuwemo wilaya zinazoonekana kuwa na ligi bora. Kwa maana leo ni msimu wa 8 mfululizo bingwa wa mkoa wa Mwanza anatoka Nyamagana. Msimu huu hilo tumelijipanga vizuri, tumetoka sasa hivi hapa ofisi kwa mkurugenzi, tukaongea na mwakilishi wa mkurugenzi upande wa michezo ni Bwana Mohamed Bitegeko. Tumezungumza naye, tumeweka mambo yetu vizuri kabisa, na naamini safari hii alitokuwepo, ila tutapeana taarifa vizuri. Lakini pia kuna mipango inatengenezwa ambayo sasa huu uwanja una matumizi mengi kama inavyojulikana. Ikitokea changamoto yoyote, tumepanga sasa zile dharura za ghafla tunaweza tukaichukua mechi yetu moja kwa moja tukaipeleka uwanja wa Mirongo. Kwa hiyo tunatengeneza mipango mingine, baadhi ya mechi zitakuwa zinahamishwa Mirongo, ile dharura ya ghafla, lakini tunatamani mechi zetu zote zichezwe hapa, ila ya ghafla tumeweka standby uwanja wa Mirongo, tunaenda kukamilisha taratibu hizo, tuwe baadhi ya mechi zinachezwa pale kuliko mtu kishalala kachemsha maharage kwa ajili ya wachezaji wake, kesho anaambiwa mechi haipo, uwanja una matumizi. Unajua uwanja wa mkurugenzi. Sisi kama wilaya tunaangalia vyeti vya kuzaliwa, tunaangalia vyeti vya elimu, lakini pia tunatumia na muonekano na uzoefu wa mpira. Kwa hiyo tukimaliza hapo sisi wanacheza. Sasa kule wilaya siwezi kuzungumzia wao kwa sababu wana mamlaka yao na taratibu yao. Sijui wanatumia vigezo gani wanapokuwa wanawatoa. Lakini sisi kubwa tunaangalia hivyo vigezo na ndivyo tulivyoshushiwa kutoka mkoa. Hizi timu 15 kwanza ni wapongeze wao kuwa wote wameshafanya usaili na wote wamethibitishwa kucheza ligi. Niwapongeze sana. Lakini pia niziambie kwamba wanashiriki ligi iliyo bora. Wanashiriki ligi ambayo anayetoka hapa hata kama atakuwa nafasi ya 4, akipata nafasi ya kwenda kucheza mkoa anakwenda kuweka ushindani. Wajiandae, muda huu uliobaki ni mchache, wafanye maandalizi.
Wanacheza ligi kwenye uwanja bora. Unajua unapocheza ligi kwenye uwanja wa Nyamagana ambao kila mtu hapa mjini anatamani, na sisi kama chama tumeamua tuutendee haki uwanja huo. Kuutendea haki vipi? Tutoe vitu bora. Leo haiwezekani bingwa mkoa akatoka Sengerema wakati hawana hata uwanja bora kama huu. Bingwa mkoa anatoka Ilemela, anatoka Magu, wakati sisi ndio wenye uwanja bora. Tunautendea haki, na hilo inabidi tupongeze tu waandishi, kwa sababu bingwa miaka 8 mfululizo tangia zimewekwa nyasi bandia, hakuna mtu ameugusa ubingwa mkoa. Zawadi za Nyamagana hazijawahi kufikiwa na wilaya yoyote, lakini wachezaji pekee wa wilaya, ngazi za wilaya, nchi hii naamini hakuna walioweza kuvaa medali zaidi ya wilaya Nyamagana, na hiyo yote ni jeuri ya mbunge wetu Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Hatua moja tumesema kwa sababu ni under 20 na imekuja ni mpya, tutakuwa pale kabla ukaguzi, tutafanya ukaguzi. Waamuzi watafanya ukaguzi wao wa utaratibu wa uwanjani. Kamati ya mashindano kazi yao ni kuangalia muonekano. Tunasema cheti na muonekano, kwa sababu cheti sisi tunatumia kopi. Kwa hiyo kama tunatumia kopi na muonekano nao una mata. Kwa hiyo zile kopi, kwa sababu sisi sio RITA, hatuhusiki na masuala ya vitu vyetu. Ukituletea kopi yako hii hapa, sisi tunakubaliana nayo, lakini muonekano unatosha. Leo mwandishi kama wewe ndugu yangu hapo na mustache mkubwa, ukija hapo kutuambia under 20 inatosha, si kusema wewe hufai. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya, na kweli kama kuna watu watakuja wataleta magumashi kwenye usaidi, wameleta magumashi, tutawatoa ili tutengeneze kitu bora, ili bingwa wetu akacheze ligi ya mkoa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.